Of that opinion say aye. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it.
Mimi Raila Amolo Odinga nimechoka.
Welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian. As always, I'm with my guest, kijana mmoja.
Yeah. Midusa Boss Jasolo.
Karibu.
Asante.
Midusa Boss Jasolo.
Yes.
There is a new debate in town.
Yes.
Edwin Sifuna vs Jalang'o.
Jalas. Mm. Mzee wa kazi.
Nini inafanyika?
Just kila mtu anajaribu kuonyesha ubabe yake mahali.
Lakini nashtuka Jalang'o.
Yes. Yeah.
Mbona atoke member of parliament? Member of parliament is better than Senate. Hiyo tunajua.
Maybe akona ambitions zake na unajua when you want to be something big.
Ah, kuna ambition, ni uoga.
Hakuna uoga bro.
Uoga, ambition gani?
Hakuna uoga. Unajua kuwa senator ya Nairobi si kazi rahisi.
Hakuna.
Mwisho ukiangalia wapiga kura watakuwa wengi zaidi, which means Jalas atajitahidi hakikisha amemobilize mahali pakubwa all of Nairobi County.
Lakini my issue is sijaiona any member of parliament. Member of parliament kitu anaendeanga according to the recent politicians ni governor.
Yes. Sasa
Ama governor mwenye amemaliza anaenda Senate.
Wacha nikwambie. Jalas is a different type of breed.
Yes.
So Jalas always doesn't do ile kitu yenye watu wa praise and worship wanafanyanga.
Ah, tuseme ukweli, hakuna praise and worship.
So unajua Jalas, yes, Jalas hata kama, but he's a friend to William Samoei Ruto.
Huyo tu tuseme tu ni kijana wa rais, ni kijana wa rais, ni kijana wa rais kutoka siku ya kwanza. Yeah, ni kijana ya rais.
Yes. Yes, tunajua hiyo lakini
Rais nasikia deal ilifanyika Lang'ata, Abbas na Jalas na Korir, deal ikafanyika.
Lang'ata. Yes. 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 Those are mere yes things. We are not sure.
No, deal ilifanyika. Kuna picha zinaonyesha wakiwa watatu.
Unajua Jalas.
Rais anataka Lang'ata ibakie Korir ama Abbas, na pia Jalas ameingiza baridi.
So, yes.
Abbas anafanya kazi kama MCA.
Unajua kitu yenye lazima tujue ni kuwa Jalas ana pave ways. Aliosa Korir vizuri kwake, akasema sasa ndugu yangu unajua hapa ilikuwa kwako. Ni wacha niende niose tena Sifuna, nikiosa watu nikisonga. So Jalas ni mtu wa kuosha akisonga. Hata ukiangalia kazi ya Jalas ndugu yangu, ametoka radio station hii akiosa watu akienda ingine akienda.
Ndugu yangu kazi. Hiyo tutoe, hiyo tutoe, hiyo tutoe.
So Jalas is that guy who is always forward, forward ever.
Ah, no, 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 no. Hii forward, Boss Jasolo, hii forward.
Yes.
Nataka uiangalie in terms of hii ni Senate.
Yes.
Tukiangalia senators wote wamekuwa Nairobi.
Yes.
Sakaja, Sifuna.
Yes. Yes.
Ile ya kwanza nimesahau ni nani. But tunaangalia caliber ya watu wenyewe watu, caliber ya watu.
Yes.
Unajua Senate si parliament. Senate lazima mtu aongee.
Yes, but Jalas ataongea. Jalas, you know Jalas numbers.
Tuende kwa numbers.
Yes, numbers.
Chama gani?
Jalas whatever, akuje na UDA, akuje na ODM,
Atapita tanguka.
atafanya kazi mzuri.
Atapita tanguka.
But you know the plans ya Jalas ni akianguka, wewe unajua vizuri na rafiki ya rais atakuwa nominated. So Jalas has nothing to lose in the coming elections.
Sasa viewers, Boss Jasolo, we can confirm Jalas ameweka multi-bet.
Yes. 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 Jalas ameweka multi-bet.
Ameona single bet ya Lang'ata itaungua.
Jalas ameweka kichwa huku, ameweka kichwa huku. Anajua vizuri hii ana upande wa kusimama na Sifuna, Sifuna akimkanyaga William Samoei Ruto atampea, atamnominate somewhere.
Ni win ama draw. Double chance.
Double chance. Na pia remember he is also a ODM member. Akibaki na ODM, watu wa ODM wataona he is one of the most loyal guys around.
But he's not loyal.
So about loyalty we cannot speak because
Yeah, hata baba, I remember when baba was around, kuna meeting baba walimshika huko Matai wakamsukuma nje.
ile ilikuwa tu ni joto ya vijana.
Bado lakini no, yeye ndiye alikuwa the first guys wenye wali, for a young person kukosa kuwa loyal to ODM, hiyo haijaisikika.
Ilikuwa tu ni joto ya vijana.
Aliruka sana mapema.
One thing you must know is that what did Raila say about it? That's the most important thing. The most important thing is that we nurture the upcoming politicians. Jalas, that was his first time. Jalas ni wale vijana wenye wanaingia mahali, wanajaribu, ni watu wa kujisimamia, si watu wa kufuata upepo.
So kama watu wengine ni watu wa bendera ufuate upepo, then there is nothing you can do better.
So basically Jalas ameogopa Lang'ata.
Hajaogopa.
Ameogopa.
Ame step up.
There is no stepping.
Step up the game.
There is no stepping.
Because you know, Stepping up is that kama Lang'ata ilikuwa inampea 30,000, for him to win as a senator, he will need more than that.
What do you mean stepping? But now the Senate, But the Senate does not have any budget.
Triples.
Senator hawana pesa.
No, it's not all about money, it's all about leadership. Jalas ni mtu mwenye anataka kufanya kazi.
What? No, come on, come on, bana.
Leadership. Leadership.
Come on, boss Jasolo. Hii ya Jalas, I'm feeling usemi ukweli.
Wacha nikuulize swali.
No. Juu sioni.
Wacha nikuulize swali. Nikuulize swali rahisi.
Yeah. Mbona niache budget ya CDF over 190 million per year?
Yes.
Niende kwa docket senator. Senator hana budget, any budget.
So, Unajua kitu yenye hujajua ni kuwa hujauliza Jalas mbona anaenda Senate.
Ni oversight. Jalas alisema tunaenda Senate.
Haujui ambitions za Jalas. Unajua ukienda Senate utajifunza because I feel like Jalas one day will vie for governorship.
Hakuna.
And if you want to vie for governorship, it's very good that you know the budget of the campaign, how much do you need to campaign all over Nairobi County.
But that hiyo si lazima aende ajue.
That's one. No, you want it practically. Unajua Jalas ni mtu wa practical.
Ah, no.
Unakumbuka ile kipindi ya Papa Shirandula?
Ah, no.
Walikuwa script yao iishe warudi Kenya, lakini sasa walikuwa nje ya basi practical.
Ah, hii labda Hii
Wakaelekea huko. Ikabidi Papa Shirandula ongeza script. So Jalas ni mtu wenye one of the new breeds in town. And sasa nikikuuliza swali, wewe unasema Jalas Jalas. Nikikuuliza tu swali rahisi. Wewe unaona Jalas akishinda ama Sifuna?
Jalas naona akisimama na Sifuna, regardless, kama Sifuna atakuwa namba 2, Jalas atakuwa 3.
Kama Sifuna atakuwa namba 2,
Jalas atakuwa 3. Yaani sioni penye Jalas atashinda Sifuna.
Huoni penye one, if you look at numbers. So tukifanya hesabu kidogo, Jalas unajua saizi anafanya hesabu. William Samoei Ruto the moment aliingia Nairobi, alimwaga, ali make sure Wakale masomo yao most of it inafanyika Nairobi University na hizi university zenye ziko within Nairobi town. So comrades wengi wa Kalenjin wameingia Nairobi.
Haisaidii.
Relax. Remember, hata tuseme nini.
Haisaidii.
Relax, hata tuseme nini.
Hiyo hesabu haisaidii.
Sikiza, hata tuseme nini.
Acha nikwambie hesabu ya town.
Eh?
Tupige hesabu ya town.
Aya, piga hesabu ya town.
Umeleta hesabu ya town.
Nimeleta hesabu, tufanye hesabu kama Jalang'o anapata ama hapati.
First of all, Nairobi, apart from Mike Sonko, Nairobi inavutianga opposition.
Yes. That's true.
Always. Nairobi and Mombasa.
That's true. That's true.
Most of the time. Hao ni watu wenye wanafeelingi economy. Hao ndio wanaifeelingi kwanza. Ndio sisi Busia tuisikie Nairobi. So long as Jalas ni pro Ruto, chances zake za kupata hiyo Senate ni ngumu. Na obvious, huwezi niambia Jalas atabadilisha stance yake aache kuwa mtu wa Ruto.
Jalas It's not going to aendi kubadilisha, lakini what I see is that unajua there is the split of ODM.
Haina shida. Hata
Which means, if people will vote along ethnic groups, which means automatically some Luhyas will vote Jalang'o, Some Luhyas will vote Luos, some Luos will also vote Jalang'o.
Why?
So if people may vote, which they will do, vote along ethnic groups, which means some Luos, around 40% will vote for Jalang'o.
Why?
Some Luhyas, around 40% also will vote for Jalang'o, as others go with Babu. Then the only point Jalas might lose kidogo ni kwa Wakamba. Then when you come to Kikuyus, maybe Babu will nini, maybe Sifuna might go with that. So we will check on other people like the Kalenjin, the little Kalenjin people in the town.
Achana na achana
So if people might vote along ethnic group, hapo kuna tatizo inaweza kuwa.
Jalang'o.
Yes.
Mbona hutaki
But kama kazi yako Unajua Jalang'o Vision yake.
Lang'ata, Lang'ata Sitting MP. Sitting MP.
Vision yake.
Hata ana pension. Ana pension.
But Jalas is just a leader.
Ana pension.
He's just a leader. So you know,
Hata Babu, unasikia Babu anaendea governorship after 10 years.
Unajua Jalas si wale, Jalas hayuko kwa team la watu wa tumbo lisiloshiba.
Ah, no, hapo kila politician.
Unaona? He is working for the betterness of the people.
No, there's no better. No better.
He's working for the betterness of the people.
No better.
But what I know, if Jalas vies, if I'm honest, tumeongea hiyo yote, but if Jalas vies today and the votes were to be taken today, pige kura leo, Sifuna versus Jalas, Sifuna atamshinda mbali sana.
Thank you.
If I'm honest.
Thank you.
So because we don't know the future, it is very nice for Jalas to win.
And if he wins, maybe with 50, 50, 50 votes or maybe 100 votes. And it will be a miracle. And it might be computers za vifaranga. Vifaranga za computer.
Imagine. Na unajua zitafanyika.
Eh?
Hazitafanyika.
You cannot be sure.
No, I can be sure.
When you have smart guys around, you don't see that.
No, I can be sure on one point. There is something yenye nimekuwa naangalia IEBC. Wanasema rule ni moja kushinda any election. Kama unasimama MP na uko na 100 polling station, kuwa na agent kwa kila polling station. Hizo kura zikishahesabiwa wanakaa kwa form, piga picha ya form wakutumie. Ukifanya hivyo kwa polling station zote, hakuna kura yako itaibwa.
So sikiza, hivyo vile watu wa IEBC wanasema is very right and I support.
Yeah. And I know,
But relax, there is somebody thinking out of the box.
Yes.
How they can do one, two, three things to win. So as long as thinkers are still thinking.
Yeah, I'm saying, think however hard you want. Tafuta watu, lipa watu wakuja kupigia, lakini nasema zikishahesabiwa na mimi niko na agent assign, hiyo huwezi badilisha.
Sasa kabla, unajua kitu yenye iko hapa,
Hiyo ya kabla, hiyo ya kabla mfanye vile mnataka.
relax. Hujanisikiza, hujanisikiza, hujanisikiza. Kitu yenye najaribu kusema eti kura haiwezi ibwa.
Kura nimekuja nikarealize politician Caleb Amisi alikuwa Radio Generation and he was talking about it and I agree. Akona 135 polling station Saboti. So what he did in Saboti is that alikuwa na 135 agents in each polling station. So what he did is that ukisha hesabu kura, polling station zikifungwa hesabu kura, every agent wake lazima asign hiyo form. Remember Raila alianguka kura last time juu agent wake hakuwa anasign forms. They were not there. So if everybody sign the form, anatumia the boss form immediately. So ukishatumiwa form, you can do your tabulations. And once you do the tabulations, whatever you get, it will be the final result. So the problem,
As long as smart Kenyans are still living,
no, there's nothing like smart Kenya. I'm telling you, naangalia in the sense of sitaki kuangalia what happens before. I'm talking about after voting.
After the
Umesha vote, zimehesabiwa. Juu zikihesabiwa, if you have an agent mwenye ako hapo na zimehesabiwa akiwa hapo and then he signs the form. So ni wewe utafute watu kama uko na 200 polling station, 200 people walishe vizuri. Yeye alikuwa anasema agent akishafika asubuhi kitu inaingia, saa 8 kitu inaingia, jioni kitu inaingia, lazima ulipe.
That is very smart.
Yeah.
But one thing I want you to know is that according to your point of view and the reason, one thing unajaribu kusema ni kuwa Raila never won the elections.
No, he did one. He
How did he win? If this is the IEBC we use?
No, what happened to him is that hakuwa na agent.
What happened? So if mean, which means angekuwa na agents central.
You know, the problem is that without agents, for example, umepata 200 Central, hauna agent, agent wote ni side moja, 200 yako inaweza geuka ikuwe 20.
That's true.
Yeah. So that is how he blundered. Unaenda kwa Wakale, ana agents. Kuna watu wamempigia watu 320, wanaandika 32. Na unajua watasaini hiyo form 32 hapo. Na ni 320 wamehesabu, lakini wanasign 30. So angekuwa na agent, agent akasema no 320 na wanasign. Ikishapigwa picha hiyo, nakwambia kura hata hiyo nakwambia ukikuwa na hiyo copy uende Supreme Court tunarudia.
Sasa you are just, unajua hiyo ni from you are just right.
Yeah, I have been following it. and I
Yes, you have told me this thing more than once. But one thing I want you to realize is that I've never believed that it's really true that we didn't have agents in Central.
We didn't.
If we didn't have agents in Central, then even Raila himself was never serious being the president of I'm sorry to say that.
True. Yeah, true.
Because how can you not have agents?
Imagine, I have been doing a research, viewers, I have been doing a research on this thing, and during the Supreme Court, ODM was using Form 34B of UDA. How can you have a case hauna forms zako za agent wako, unatumia za UDA? Conclusion ya hiyo ni nini?
You are going to lose.
No, not even losing. Umeenda umepeana kesi, umepoteza, lakini wewe una evidence yako, unachukua yangu.
Unachukua yako.
Yangu. So the guy, literally the guy didn't have evidence. Na alafu
The Azimio guys never wanted to win.
No, not even the Azimio guy.
Eh?
The guy close to this guy Hao watu karibu na yeye.
Yes, that is why I'm telling you, kumbe, if we didn't have agents in Central, and it is true we didn't have, it is true again that the likes of Junet, hii timu yote karibu na baba, hii timu saizi wanasema two term, they never wanted Baba to be president.
Another thing, Gloria Robo.
Yes.
Gloria Robo, the chief agent in Nyanza, he talked about it. He said even in Nyanza, UDA had agents in Nyanza, but ODM had agents, but agents ODM hawakupewa chakula, hawakuwa na maji, walikuwa wanasaidiwa na UDA.
Hey, so guys, yes.
Gloria Robo is from Gloria, no, not my words, I'm quoting.
Oh, okay.
You can get that.
Hey, this goes straight to Babu Owino.
We want to talk to Babu Owino.
Hey, me straight to Babu Owino.
Yes.
I am placing this straight. Never at any point think of not paying attention anymore.
Yeah.
Hey, we must pay attention because after these elections, Babu Owino should be our next president.
But for opposition, yeah.
So let us hold it.
For opposition, I think this time round, they are lucky.
Yes.
Wako na Wamunyoro.
Wamunyoro anajua vile game karate inachezwa.
Wamunyoro, the advantage, no, the advantage that Kalonzo has.
Lakini no. Relax, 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 relax. Who are we though? Wamunyoro.
What do you mean?
Who are we though? Wamunyoro?
What do you mean? Who are we?
You, yeah? Ni nani? Kalonzo?
Yes.
Oh, you are talking of Kalonzo.
Yes.
Right.
So he's lucky.
Yes.
Wamunyoro will panga him. Will panga for him for these things because Wamunyoro understands.
Yes, Wamunyoro understands the so we need the muscles of money.
Yeah.
So Wamunyoro, they must the money muscles, And we Wamunyoro knows
Ah, you know, the muscles of money is there. Kamwana is there. Uhuru Kenyatta is there. Uhuru atatoa pesa.
atatoa pesa.
Atatoa pesa.
Can I ask a question?
Yes.
Do you think we will have three alliances or Akina Babu will join the Wamunyoro team?
No, two. Babu Sifuna team wakitolewa ODM 10DC straight Wamunyoro time.
Yeah. I think going to Wamunyoro direct is not even good.
No, it will not be direct, but they will negotiate. They will negotiate. You remember?
Okay, I concur with you there.
They will negotiate.
Yeah.
You know, Wamunyoro have also a problem.
Yes.
Ni wazee. Na tunajua wote ni wakora.
Yes.
Hawa watu hakuna tunawajua JB, Wamunyoro, whoever, wazee.
Hao ni wazee
Wote wote kuna ukora. So wakisema wanabaki vile wako bila hao vijana, wataenda nyumbani, watashindwa.
Yes. Itakuwa ngumu sana.
So solution yao ni moja. Waombe sana na waanze kutuma email mapema. Hao vijana wa form alliance yao. Ikishakuwa mzuri, waseme wana support.
Yes, that's true.
Yeah. That is the only way. Alafu hao vijana lazima kwa hiyo structure yao ya vile watagawana, lazima vijana wakuje juu.
Now where do you see Ndindi Nyoro?
Ndindi Nyoro is bit tricky. Ndindi Nyoro ako tricky, lakini naona anacheza game, anacheza ni moja.
It's very tricky.
Yeye ni survivor.
He's a survivor and I believe Ndindi Nyoro will be a very, very
Ndindi Nyoro, Irungu Kang'ata, Wamatangi. Kama wataenda DCP, wataform chama yao ama wanaweza ingia kwa hii chama. Kama if Babu Owino, Edwin Sifuna forms a party, it will be good for Ndindi Nyoro.
I just see Ndindi Nyoro and his team having their party because the problem with us,
But also having their parties that Gachagua, you know, Gachagua good.
Yes, Gachagua work, lakini if Ndindi Nyoro forms his party or if his team forms their party, then they join Gachagua, I don't see the problem. Because you,
Yeah, but now the problem we have is that Gachagua ashaelewa game.
yes,
Game ni numbers. Nakumbuka game si game ya kusurvive ni si numbers ya kura, numbers ya MPs.
yeah, that's one,
Gachagua is playing a game of numbers of MPs.
and that's very much important.
Yeah. So Gachagua wants all those MPs from Central, anawataka wote. So wewe ukiamua unataka kuleta story yako ingine, mtagongana.
So if I ask you, tumeenda vizuri, lakini kuna kitu nimesahau kidogo.
Yeah.
Sasa wewe ungekuwa una vote Nairobi County na watu wana vote kesho, ungepigia Jalang'o ama Sifuna?
Yeah. Of course, Sifuna. Jalang'o ni, you know, I like Jalang'o as a person, I like him because amekuwa entertainer, nimemfollow throughout. Mimi kama mtu napenda vitu za IT na YouTube na whatever. But now kitu yenye inani inspire mimi as a person ni napenda mtu ako na msimamo.
But akona msimamo from the beginning.
No.
Alikuwa na support mtu na amesupport mtu mpaka sasa hajabadilisha msimamo.
No. Ana msimamo.
Why do you say that?
Because For him alikuwa na support Ruto but hataki kukaa mkilia liana. Unajua what I like about a person is that kama Sifuna, baba akiwa kitu yenye Sifuna anasema sahi alisema mbele ya baba. So huwezi mwambia ati sahi anasema kitu tofauti. And that is what I love about a person, consistency.
Consistency.
What I would have, kitu ningetaka kwa Jalas, Jalas angeact vile akina Babu Owino waliact.
But
He is an ODM member of parliament.
Yes, Yes.
Very young one. He's ambitious.
Yes.
Mbona unaenda kwa Ruto? Days after election. Because what he would have done, angestand his ground na kuwe loyal to where he started from.
I think Jalang'o, the reason is just right. According to my view, one, Jalang'o is in Lang'ata. Lang'ata is one of the constituencies in Nairobi County. Jalas, even before buying as an MP, was a good and great friend of
No, no, don't do that. Don't do that.
So, what happened with Jalang'o?
Do not say they were friends before politics.
They were friends before.
No.
If you check Jalang'o TV, you will see the interviews he did with those guys.
No, you are confusing issues.
I'm not confused.
You are confusing issues, friendship and associates and acquaintance.
Sasa, Yes.
You know, kama mimi najua mtu. Kujua mtu haimaanishi ni rafiki yako.
But these people are These people, if not because of the friendship, Jalang'o ange win seat.
No. No, he won the seat because of ODM, and you know it's true.
Let me tell you, relax, relax, relax. Before you continue, there's one thing I want you to know. There's one thing I want you to, you will revisit it on Jalang'o TV.
Let's focus. Yes.
Yes, Jalang'o is a friend to William Samoei. When he was interviewing Ruto, Ruto told him, you know very well that you are not going to win this seat when you join me, but you will win it in your house there in ODM. So it was just direct that you go in your ODM, that's how easy you can win Lang'ata. So then after winning Lang'ata, we can work. It is there, you can go revisit.
I agree.
Revisit.
I agree, but now let's conclude it and say, if he could not have gone to ODM, he could not have won.
Yes. Yes. Yes.
True.
True.
So ODM was important to his victory.
Yes.
ODM deserves some loyalty.
If I'm a tactician.
No, do not do tactics.
Yes.
Logically.
Logically, yes, they deserve. Yes, they deserve.
They deserve loyalty, right?
Yes, Yes, Yes.
From him. Okay. That is the only thing we wanted to clarify, that for him, he should have given the party that took him to parliament some loyalty. Loyalty is good.
Yes, I know it's good.
Yeah. And also, ODM, UDA had only one MP in Nairobi, I think. One MP and I think an independent.
Yes.
All the others were from ODM and Wiper.
These other parties, yes.
Yeah. So, what made him get that seat was ODM.
True.
Yeah. So let's see, without the ODM factor, let's see if he's a man on his own.
We will see.
Yeah, we'll see.
Coming
And it will be interesting, by the way. We want to see how it plays out.
We will revisit that after election.
Yeah.
Yes.
Okay. Guys, thank you for watching. Boss Jasolo, thank you for this episode. Maybe you can finish up with something.
To our viewers, I'm very grateful. Just subscribe and share with your friends.
Yeah, please subscribe, like, and share to our channel, One Bold Brain, and we'll be bringing this content daily.
Thank you, thank you, thank you very much.
Thank you.